Hello Tanzania, jina langu ni Amo D Amo Mahaba Mpenzi D Classic Sound Tanga Boy Prince mkulu wa wakulu Adi Ngoka. Leo ndani ya Erasmi TV bwana, inakwenda kukutana na mtu special kabisa, mtu muhimu ambaye huyu ni producer na pia ni msanii wa Bongo Flava. Ni nani? Mimi sijui. Tayari nishakutana na msanii na pia ni producer. Ana mengi ya kutuambia siku ya leo ndani ya Erasmi TV. Moja kwa moja niungane naye ndugu yangu kwa ajili ya kwenda kujua mengi kutoka kwake. Ndugu yangu, habari yako?
Salama kabisa.
Bwana, mambo yako vizuri kabisa.
Fresh.
Watu wanataka kutambua ama kujua jina lako, unaitwa nani na unafanya kitu gani?
Kwa majina natumia kwa jina Bisound, pia Bishine, ni producer wa mziki, pia ni msanii.
Bwana, kama mlivyosikia ni producer na pia ni msanii. Bwana, studio yako inaitwaje kwanza? Nataka kujua studio ili tuje tutie voko pale kwenye moja na mbili.
Studio inaitwa BIG Record. Yeah.
BIG Record. Na producer uko mwenyewe ama mko maproducer wengi?
Pale maproducer tupo wawili. Nipo mimi, pia yupo brother ambaye ndo kama mwalimu kwangu.
Okay, na usimamizi wa studio ni usimamizi wako ama ni usimamizi wa watu wawili ama kuna bosi ambaye anasimamia?
Kuna bosi ambaye ndo brother.
Ha, mimi nikajua chimbo ni la kwako ndugu yangu. Okay, Bishine kama mlivyomsikia ni mzee wa BIG Record akiwa na brother yake anasema, ambaye pia ndo msimamizi mkuu wa BIG Record. Bwana, brother yako ni brother mama mmoja baba mmoja ama ni brother ile kimtamtaa?
Ah, yule ni brother kabisa. Kwa mazingira ya familia nini brother?
Brother.
Yeah.
Yaani sijakuelewa hapo brother, yani inakuwa brother, tunataka tujue ni baba mmoja ama ni ndugu ama ni brother wa mtaa mtaa tumekutana au brother kwa sababu ni mwalimu.
Ah, yule kwa mazingira yeye kwa familia yao na familia yetu ni familia zile ambazo ni rafiki. Kwa hiyo sio tumbo moja, ila tukienda ni familia, kwa sababu familia zao, familia yao na yetu ni familia ambazo zimeshakuwa kama ndugu.
Bwana, ni msanii gani ambaye ni mkubwa ushai kumfanyia kazi yoyote ndani ya BIG Records wewe kama wewe?
Yeah. Wasanii ni wengi ambao tumeweza kufanya nao, wengine walikuwa wanatuma project kama hapa juzi nilikuwepo na project na Nashi ambaye alikuja huku. Pia kwa wasanii tuseme kwa maeneo yetu huku ambao ni wasanii kidogo ambao wametembea, kuna kama Fivara, kuna albamu yake aliyotoa Tegemeo, ile album nilihusika kwa namna nyingine. Ni album ambayo nilikuwepo katika kurekodi zile nyimbo zake kuzifanya, kwa ni album ambayo nilihusika. Pia tuna sasa hivi kuna msanii ambaye anafanya kazi zake kama Abiudi. Abiudi anafahamika sana. Kwa hiyo kazi nyingi za Abiudi nimehusika katika kuzitengeneza. Yeah.
Okay, ni kama mlivyomsikia ndugu yetu ama rafiki yetu anaitwa B Shine, B Sound OG. Bwana B Sound, kuna kitu kimoja ambacho watu wengi wanakifanya ama maproducer wengi ama wadau wengi wa mziki wanakifanya ambacho ni chenyewe kiko hivi kwamba wewe kama wewe unawasapoti vipi wasanii ambao wanachipukia? Yaani namaanisha wasanii wachanga ambao wana nyimbo tayari au hawana nyimbo yoyote wanahitaji kurekodi nyimbo, unawasapoti vipi watu kama hao?
Yeah, support ni kubwa ambayo inatoka studio kwa wasanii kama hao. Tuna wasanii ambao tunafanya nao ambao mazingira yao unakuta msanii ametoka ni kijijini, amekuja mjini na anahitaji kufanya kazi, ila hawezi ku maintain ile pesa ambayo tunaweka kama nini, kama amount ya kufanyia kazi. Kwa hiyo inabidi kwa sababu ya mazingira yake inazidi muone pale kama tuna balance vipi ili yeye achangie chochote alafu na sisi tupate chochote, kwa sababu hauwezi ukafanya kazi bure huku si wenyewe tunahitaji kulipia nani eneo la kufanyia kazi tule na sisi. Kwa hiyo pale tunaona jinsi gani ya kubalance ili tuweze kusaidiana wote, ila kwa kusema kwamba msanii aje arekodi bure afanye bure then nani inakuwa uongo.
Okay, bwana Bishine, na ni mfumo gani ambao mnauweka kwenye studio yenu kwa ajili ya kumanage labda kumanage wasanii au tunasema mfumo wa rebo, yani Mna msanii yoyote ambaye mnamiliki kwenye studio yenu?
Kwa wasanii ambao kama yupo kwenye lebo ni bado hatujafanya hivyo, ila kuna wasanii ambao wapo kama familia. Anaweza akaja kufanya kazi yake na akachangia hata hela ya umeme, zeni siku amepata chochote aka kwa hiyo tuwafanye ile kifamilia. Bado hatujaweka kuwa na msanii kabisa kwamba huyu msanii ni msanii wa studio au ni msanii wa hivyo, bado hatujaweka hilo swala.
Sasa mnakwama wapi? Kwa nini msiweke? Na nyie mnasapoti wasanii eh? Kwa nini msiweke huo mfumo kwa ajili ya kusapoti vipaji zaidi, mkawa na msanii, mnachukua msanii mchanga mna manage ili mpushi. Unaliwekaje? Unalizungumziaje?
Hicho kitu ni kizuri, pia kinahitaji sana kuwa na utulivu. Unajua inatakiwa muwe wote mna malengo sawa ili muweze kupata kitu kizuri. Unaweza leo ukakurupuka ukamchukua msanii ukasema unaimba vizuri. Wasanii wengi wanaimba vizuri, ila sio wote ambao unakuta na akili labda ya maisha, akili ya nini. Kuna mwingine anaimba vizuri lakini yeye yani akili ya kufanikiwa kupitia kitu anachokifanya yeye hana. Kwa hiyo inatakiwa ni utulivu ili kuweza kupata kitu kizuri. Kwa hiyo na sisi tupo katika kuangalia kwamba ni msanii gani anayefaa kufanya kazi ili tuweze kufika sehemu fulani.
Hii kazi ya producer umeianza muda gani na mpaka sasa hivi una muda gani, na pia ni nani ambaye amekushawishi kwenye hii kazi mpaka ukajikuta wewe ni producer?
Kukaa kwenye production kabisa na kama miaka 4 production, ila kwenye upande wa mziki nimeanza zamani kidogo, kwa sababu kama sisi tuliokulia kanisani tumeanza kupiga mziki kanisani, tunapiga mziki hivyo na hivyo, na pia nilikuwa na mablaza ambao walikuwa na studio, lakini sasa nilikuwa bado sijakaa ile kabisa kwamba kwenye upande wa production kwamba blaza nifundishe hapa kurekodi na hivi hamna, ila tulikuwa tunafanya sana mziki wa live, tunapiga live. Kwa hiyo imeenda, nimekuja mazingira ya huku nafanya hivyo hivyo live, then ndo ikawa blaza kwa sababu alikuwa na studio, na sasa mdogo wangu, hebu njoo hapa tutulie tuone tufanyaje, kwa sababu una kitu. Kwa hiyo hivyo kuja pale ndo akaanza kunielekeza, ndo tukaweza kupata maarifa haya, ndo mpaka leo tunafanya hii production nini. Kwa hiyo tunaweza kusema blaza akachangia kwa namna moja au nyingine.
Okay, naam, ni kama ulivyomsikia B Shine ama B Sound. Bwana ni producer mzuri. Bwana, sasa mimi narudi kwenye upande wako wa muziki. B Shine kama B Shine ni mwimbaji. Sasa una nyimbo ngapi mpaka sasa hivi B Shine kama B Shine?
Nyimbo nilizo nazo ni tatu. Tatu kabisa ambazo nimefanya, lakini kuna zingine ambazo zilikuwa ni product, na ni project ambazo nimefanya wasanii wengine ndo wameimba, ila zilikuwa ni project zangu, kwa hiyo nikaa nimeziweka kwenye account yangu, ila zangu kabisa ni tatu. Ambao audio ni mbili pamoja na video lyrics ambayo ni moja.
Majina ya hizo nyimbo
Moja nakushukuru Baba.
umeimba mwenyewe?
Nimeimba mwenyewe kabisa. Nyingine nipo juu na yenyewe nimeifanya ni hapa karibuni tu hiyo. Nyingine nakushukuru. Nakushukuru nimeitaja mara kwanza. Nakushukuru Baba, niko juu. Nyingine uwepo wako.
Okay bwana, huyo ni B Shine, B Sound. Nasikiaga tu B Sound. Kumbe mwenyewe ndo huyu. Sasa kwenye studio yenu ni yani mmebezi na vitu gani hasa hasa? Ni rekodi tu ya music ama kuna kitu kingine?
Sipatafanya production zote zinazohusiana na audio. Kwa hiyo tunamaanisha kwamba matangazo, kuna watu wanakuja kufanya matangazo, pia ndo tunafanya na hii muziki, watu wanakuja kuna nini. Ila kwa upande sasa hivi tuna matarajio ya kuja kuanza kufanya project za video. Kwa hiyo tupo kwenye mpango huo.
Swali la mwisho kwako ambalo nahitaji kulijua ni kitu gani ambacho kwenye maisha yako kimekukuta, iwe ni zamani au sasa, hautakuja kukisahau? Yani ni tukio ambalo limekukuta, yani hautakuja kulisahau.
Tukio ambalo nimekuta kwamba sitakuja kulisahau kabisa kwenye maisha. Hapo hapo pagumu blaza, lakini tunajua tunapitia kwenye mambo mengi. Mimi tukio ambalo kabisa najua kabisa siwezi kulisahau, kuna wakati nilikuwa nafanya kazi TANESCO. Kufanya kazi TANESCO, kwa siku tumeingia site, kuna blaza mmoja ambaye alikuwa anasimamia, Haidondokewa na nguzo.
Na tumemaliza kwa staili hiyo na mwanangu B Shine, B Sound, B Shine OG. Bwana, jina langu ni Amo D Amo Mahaba Amo Mpenzi D Classic Sound Tanga Boy Kasi Breeze, na hii ni Erasmi TV. Usikose kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii YouTube, Instagram, Facebook, pia mtandao X kama Erasmi TV. Erasmi TV tupo kwa ajili yako.